Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu na wafuatiliaji wa harakati za Al Huda TV Burundi. Leo ni tarehe 2 za mwezi wa 7 mwaka 2024. Ni mara nyingine tena mtoto wenu ima kijana wenu katika nchi ya Burundi ambao nakupendekezea kheri. Ili ni wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza na kutuambia kwamba miongoni mwetu kusikosekani kundi ambalo litakaloamrishana mema na kukatazana mabaya. Mimi nimesimama katika upande wako ambao unaonitazama. Wakati sisi tunatoka Bujumbura tunakuja huku katika ujenzi wetu ambao hapa kutakuwa ni mahadi ya Kiislamu ambao wanakuja kuleleka watoto na kwa minajili ya kuweza kuisoma dini. Hatimaye tulipita na kuweza kuyaona makaburi ya ndugu zetu. Hao ni Waislamu ambao na wao wametamani kuishi, lakini Mungu pia amekatikiza, muda wao umemalizika. Umebaki wewe, nimebaki mimi. Tutaelekea kaburini, lakini tumemtumikia Mungu kwa njia gani? Nini ambacho tutakachokuwa tumekiacha duniani ambacho kitakachokuwa ni msaada baada ya kufa kwetu? Hii ni internat, nishagatangaza kwamba watu wengi wanasilimu hapa. Tuko na wengi ambao wanahitaji kuisoma dini ya Allah tabaraka wa taala, lakini Uislamu kwao bado haujakuwa na nguvu. Msikiti kama mnavyoona, alhamdulillah. Shukrani zangu za dhati kwako ambao umetoa sadaka yako. Toka tulivyoanza mwanzo, hali ilikuwa ngumu sana, mvua ilikuwa kali sana, lakini pori pia alikutuacha salama. Tumepambana kadri na hali kutoka katika uzito mpaka leo. Tazama gisi msikiti unavyofanana, au kutegemea kama tungeliweza kufikia katika hatua hizi, lakini kupitia sadaka yako na kupitia nguvu zako, wallahi tuliweza kufanikisha sote kwa pamoja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri, atubariki katika maisha yetu. Rangi ni hiyo tumewekwa, msikiti umezungukwa na makaro mazuri sana. Furaha yetu tayari, maji tuko nayo, watatawadha ndugu zetu na kuweza kuingia kumwabudu Allah tabaraka wa Taala. Hivi unadhani aliyetoa sadaka yake hiyo ya maji ana malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na shida ya mambo matatu sasa, na wewe niwezeshe, unaonitazama uwezo hauna, basi wasambazie ndugu zako katika ardhi hii waweze kuja kupandikiza akhera yao hapa. Hii ni shamba, lakini malipo ya hapa tutakuja kuyapata siku ambapo tuko makaburini, na siku ya Kiyama itakuwa ndiyo hesabu yetu. Na shida beni moja tu ya matafari ili niweze kufunga hapa katika madrasa haya. Watakuja hapa kusoma na watalala hapa hapa pia kupitia internat yetu hii. Beni moja la matafari. Nina shida ya kukamilisha nipate ingine mifuko 10 ya simenti ili niweze kumalizia shughuli yetu kubwa hii. Lakini na shida ya fera beto 27 ambayo ni fair wheat. Unaweza ukanunua mwenyewe ukaniita Hamza, chukua fera beto, mimi nitakuletea, au ukanipa sadaka yako kupitia hilo. Ni 27,000 tu, sawa na fera beto moja. Nina shida ya fera beto 27. Nisaidie laki yako 2, nisaidie laki zako 3, niambie na mimi nina uwezo wa kuchangia, niite tununue hizo fera beto. Itume sadaka yako milioni 1 tu, milioni 1, milioni 1 wallahi inazunguka hapa, ni jina lako la familia yako na ndugu zako waliotangulia katika makaburi. Watolee sadaka jaria, ni hii hapa, wakiusoma Uislamu, wakimjua Allah tabaraka wa taala, malipo makubwa ni kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hayo tu nimetaka kuyasema. Mifuko 10 ya simenti, beni moja la matafari, fera beto 27. Ni kuombe kwa yoyote ambaye atakayeiona video clip hii kuwa na wivu kama hawa wametoa msikiti unavyoona unavyopendeza, rangi, chokaa, nini, vyote unavyoviona hapo ni sadaka za waumini. Maji ni sadaka za waumini. Tuliyafanikisha haya kupitia nguvu kubwa ya mvua tulikuwa nayo, lakini tumeweza kuyafanikisha kupitia namba yetu ni hiyo hapo ya Lumicash. Unaweza ukachangia kupitia Lumicash yetu, au pia kupitia namba yetu hiyo ya kodi ya Lumicash unaweza ukaweka sadaka yako, au kupitia nambari yangu hiyo ni ya WhatsApp, tunaweza tukawasiliana sadaka yako nikaipokea, au ukafika ofisini kwetu ni Kinama Kartie Gitega, barabara ya pili, namba 72. Allah na kuomba, nimefikisha Mola wangu katika hii siku ya leo ya tarehe 2. Ndugu zetu Waislamu wananitazama, Mungu nichagulie watu wenye mapenzi na Uislamu niweze kuyamaliza. Allah umezinua mbingu zilizokuwa 7. Allah niinulie watu ambao wenye mapenzi na Uislamu niweze kuyakamilisha haya. Sambaza ujumbe huu kama wewe ni mwenye kutafakari kwamba kesho unaweza ukakufa.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.
Al Huda, mwongozo wa jamii.